Amu TV, the stories behind the scenes.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وما أخرت، ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك، في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين، وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم، يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين، ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. إن شاء الله تعالى katika tafsir wa surat Al-Infitar. Sura Al-Infitar ni katika sura ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba, man sarrahu an yanzura ila yawm al-qiyama ka'annahu ra'ya al-'ayni falyaqra idha ash-shamsu kuwirat wa idha as-sama'u infatarat wa idha as-sama'u inshaqqat. Sura tano. Tunasoma kwa masahaba mtu yote ambao apenda kuiona siku ya Kiyama kwa macho yao live, yani nasome sura hizi tatu. Kwanza idha samau kuwirat, ambayo tulisoma jana. Pili wa idha samau infatarat wa idha samau shaqqat. Yani sura nyingi sana katika juzu ya Amma zimezungumzia swali hili la Kiyama, kwa sababu ilikuwa ndio swali nyeti kwa mushrikina wa Maka kuliamini. Wakiona akili zao hazikubali kwamba mtu akishakufa, ingawa walikuwa wakikubali kwamba watu huumbwa na kuna waliowaumba, lakini hii sehemu ya pili kwamba watu wakishakufa watafufuliwa, wahesabiwe, walipwe kwa matendo yao, walikiwa ni jambo yani haliwezekani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aghlabi ya sura za Maka alikikariri jambo hili la kuzungumzia siku ya Kiyama na kuwataia mambo ambayo yatatokea ya ajabu ajabu ya kushangaza, na kuwakumbusha pia kwamba kuna hisabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba atakao kutenda mema atalipwa mema na atakao kuwa hakutenda mema atalipwa yale aliyotenda. Katika sura hii kama sura ya jana tuliyosoma, Mwenyezi Mungu aanza kutaya mabadiliko makubwa yatakayotokea wakati wa Kiyama. Na idha samau infatarat, wakati mbingu zitakapopasuka. Yani mbingu kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba muhakam kabisa, na nyaka ngia nyaka toka, hatuoni tofauti yoyote kuja inaozuka.
Lakini siku hiyo itakuwa sio tena kama namna tulionao, itapasuka kwa namna ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itapasuka sampuli gani? Wa idhal kawakibu intatharat, na itakapokuwa zile nyota ambazo mzishuhudia kila siku ziko, kila nyota ina njia yake, nyota mamilioni ya nyota, hakuna moya igongao nyingine, hakuna accident hata moya imewahi kutokea huko nyota ikapotea ndia ikagonga nyota nyingine, ambapo ni mamilioni ya nyota ziko zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipangia namna ya kwenda na kupisana bila ya matatizo yaitukieo. Lakini siku hiyo itakapokuadia, katika jumla ya mabadiliko makubwa watakao watu kuwashuhudia ni mabadiliko ambayo hawayawahi kuyashuhudia kama hayo. Na jambo kubwa ambalo wanadamu wamewahi kulishuhudia ulimwenguni ni masala ya gharqa ya wakati Nabii Allah Nuh alayhi salam. Hilo ndilo jambo kubwa mno wanadamu waliwahi kulishuhudia. Mengine yote kwa ni mambo ya kawaida, tukisikia mtetemeko ni mahala sehemu chache tu ya ardhi kumetokea mifuriko wani yao, lakini siku hiyo mambo yatakuwa upside down, yote kichwa chini, maguu. Wa idha alkawakibu intatharat, zitakapokuwa hizi nyota tunazoshuhudia zitatawanyika, mfano wa tunda za tasbihi ambazo ule ugwe wake uzi wake ukikatika, hakubaki tunda tena, utatawanyika zote zikawa hazina mashikwa. Na hiyo hali ya ulimwengu itakuwa namna hiyo. Wa idha alkawakibu intatharat, pindi zitakapokuwa nyota zimetatawanyika, hazina tena ile kituo chake. Wa idha albiharu fujirat, bali na mabadiliko yatakayokuwa mbinguni, hata katika ardhi kuna mabadiliko makubwa watu watayashuhudia. Wa idha albiharu fujirat, wakati ambapo bahari fujirat. Neno fujirat wanazuoni wana tafsiri zaidi ya moja. Katika tafsiri zao neno fujirat, yani itapotea bahari kabisa, hakuna bahari tena. Na siku za karibuni za kisasa wanadamu waliposoma wakajua kwamba mai ni mkusanyiko wa vitu viwili, oxygen na hydrogen. Waona kwamba wakati hono bahari itarudia asili yake iliyokuwa kabla haijawa mai. Ni kabla haijawa mai bahari zilikuwapo hizo vitu viwili, oxygen na hydrogen, ambapo Mwenyezi Mungu azitangamanisha kwa kipimo maalum ikaweza kutoka mai. Na mpaka leo mai yoyote ni mtangamaniko wa vitu hizo viwili kwa nisba maalum. Na miujiza Mwenyezi Mungu ni kuwa wanadamu wamefahamu na wamejua kwa akili Mungu aliyowapa kwamba mai ni mtangamaniko wa vitu viwili. Vitu zenyewe ziko wazipata, lakini kutengeza mai hawayaweza. Yani ziko hydrogen iko, oxygen iko, wagonjwa hutumia wakati wa oxygen, lakini namna gani kuunda mai kutoka hawa ya jua? Manake kile kiwango ni percentage gani ya oxygen, ni ngapi ya hydrogen ndio mai patikane, hawayaweza. Sisi siku za mbele Mwenyezi Mungu kama atawafungulia milango waweze kuelewa, mpaka sasa yao ni jambo limewashinda wanadamu, pamoja na kiwango kikubwa waiona wenyewe cha maarifa wamezoyapata na uvumbuzi mwingi waweza kufanya, lakini hawayaweza. Na lao kwamba walikuwa waweza, hawangalikuwa na shida ya maji ulimwenguni, lakini kama walikuwa waweza kutengeza tu maji, lakini ni kitu ambacho pamoja kwamba wamekiua ni hiki yao, lakini hawayaweza kuzitangamanisha kwa namna kukazaliwa maji kwenye hizo vitu viwili. Kwa hiyo wengine wanena kwa tafsiri za siku hizi, wa idha albiharu fujirat, yani bahari zitakosekana, yani itaondoka ile hali ya maji irudile asili yake iliyokuwa kabla ya kuweko maji katika ardhi. Na wengine la, manake fujirat, tafsiri za nyuma walikinena fujirat, yani zitatangamana tangamana, kutakuwa tena zote zitakuwa kitu kimoja, kuna kiziwizi bainahuma barzakhu la yabghiyan. Mwenyezi Mungu alipotuambia baina ya bahari kuna mahala kuna kiziwizi, haziwezi kuruka zile bahari, yani katikati kuna kiziwizi ambacho hakionekani kwa macho, lakini kiko nao ni kwamba mahala hujulikana Mai ya tamu na mai ya munyu hayangiliani, kuna mahala katikati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kiziwizi. Sasa wewe kwamba hiko kiziwizi kitaondoka wakati huo, zitangamane zote, ni kitu kimoja. Almuhimu ni kuwa kutakuwa na mabadiliko ambayo binadamu hayawahi kuyaona katika ulimwengu. Wa idha alquburu bu'thirat, lingine litakalokutokea ni makaburi yote waliomo kwenye makaburi, yani wote watatolewa akiwa viwiliwili, hata alomumunyuka kusibakie alozikwa miaka milioni 1 iliyopita, alozikwa yana, wote watafufuliwa wawe kama sura walokuwa, na roho zipate kurejezwa, kila roho irudi katika kiwiliwili chake. Wakati atakapokutokea mambo kama hayo, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, nafsi ya kila mmoja, nafsi yani nafsi ya kila mtu, kila binadamu atayua na atatambua sasa ma qaddamat wa akharat, yale aliyoyatanguliza ulimwenguni mwake na yale aliyoyawata nyuma, yani yale aliyoyafanya wakati yeye uhai ulimwenguni, mazuri ni maovu hapo mwenyewe aliyafanya akiwa ayua. Wa ma akharat, na zile athari alizoziwacha nyuma, yani maana yake kwamba mtu lao alipokuwa ulimwenguni aliasisi mambo ya mambo maovu, watu baada yake wakaendeleza, yeye haisi huku nyuma kwa watu wamefanya hayo, lakini kwa kuwa yeye ndiye mwanzilishi, ndiye mulishi wa yale maovu, basi na ataambiwa pia haya ni katika yako uliyoyawacha nyuma. Yeye hayahisi hayo, manake meondoka, hayui, amefanya aliyofanya, amewata, lakini waliokuja baada yake wameendeleza. Ikiwa ni maovu wameendeleza maovu, ikiwa liwata mwendo mwema wameendeleza ile. Hayo ndio ambayo atakuwa ayayua siku hiyo. Yeye atakuwa ayua tu yale ambayo aliyoyatenda katika ulimwenguni, lakini yaliyotendwa na kwa mhusu yeye baada ya kuondoka atayayua hapo. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat, nafsi ya kila mtu itayua yaliyotangulia aliyoyatanguliza wakati wa uhai wake duniani, na ambayo yamefanyika yakawa yamhusu yeye baada ya kwamba mzee kuondoka ulimwenguni, yani alikuwa una mchango katika yale wengine walioendeleza. Ya ayuha insan, ewe mwanadamu. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwimkua mwanadamu kwa jambo ambalo amemhusu nalo yeye, kumwamkua kwa aina lingine, amemkua ya ayuha insan, ewe mtu mwanadamu yani. Lakini kwa mwanadamu kwamba unasibishwa na Adamu alayhi salam, na mtu ni mtu, yani human, kama wanavyosema wazungu human. Ya ayuha insan, ewe mtu, yani kumtofautisha na viumbe wengine hayawani ambao wako hayawani wengi na wanayo mengi alionao mwanadamu, lakini mwanadamu kuna kitu maalum ambacho Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhusu nacho, hayawani wengine kama yeye hawana. Yani mengi kushirikiana nao, lakini kuna kitu maalum ambacho Mungu amemhusu nacho binadamu, na kwa kuhusiwa na kitu hiko ndio akatukuzwa kuliko viumbe wengine. Mungu akamwambia laqad karramna bani adama, katika viumbe wote Mwenyezi Mungu alifanya istithna, wote wengine katika wanaoishi kwenye ardhi hii aliwavua wanadamu wakawa wao tofauti na hayawani wengine. Watu wakilojiki wakimueleza mwanadamu ni nyani, kuambia alinsanu hayawanu natiq, ndiyo definition yao. Ni mwanadamu ni hayawani, ana uwezo wa kunena. Ni jambo kubwa mno ili kuwaweza kunena, ingawa ni miujiza katika miujiza Mwenyezi Mungu. Khalaqal insana allamahu albayan, Mwenyezi Mungu ameumba binadamu na akamfundisha namna ya kunena, na ikiwa ni ulimi na mayonda wanao ulimi, mayabuyabu wanayo mayabuyabu, na mbali zitu zitumikazo katika kufanya mtu aweze kunena na kutoa sauti, lakini hawawezi kunena, watatoa sauti zao zile za kulingana na maumbile yao, lakini kunena yale wayawazayo wayafikiriao hawawezi. Binadamu peke yake ndiye Mwenyezi Mungu amemtunukia uwezo aweze kulinena lile aliwazalo na alifikirialo na ambalo amelipanga, aweze kulinena na mtu kalifahamu, akalielewa, na ndio kazi imekuwa sahali. Lakini kama sote walikuwa unena kwa ishara, jambo la kulinena kwa robo dakika, ingalibidi mtu atumie muda mrefu kumshiria mtu mpaka ule aelewe. Sasa kumwambia mtu nandaa, utamwambia yeye, utamchorea mahala asome atambuini ndio ndaa. Ingelikuwa sharti mueleze sijui kwa muda gani kwa ishara mpaka aelewe, huyu unaambia unandaa. Lakini kwa maneno, neno moja tu anandaa, unaweza kumweleza mambo mengi kwa neno moja tu. Kwa hiyo ya ayuha insan, ewe kiumbe, wewe mtu binadamu, yani ma gharraka bi rabbikal karim, jambo gani lilikufanya wewe ukaghurika ukaghafilika na Mola wako ambaye ni mkarimu mno. Katika jumla ya ukarimu wake ni haya aliyokutendea wewe, muasi, humsikizi, hutii amri zake, hujali makatazo yake, lakini pamoja na hayo yeye hakukuneemesha, kukuwekea kila ukitajicho, bakia hai amekuwekea ukipate bila shida. Ma gharraka bi rabbikal karim, jambo gani lililokuhadaa ama likakughuri mpaka ukamsahau Mola wako aliyo tukufu, aliyomkarimu sana, Mola ambao alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak, Mola ambao amekuumba, baada ya kukuumba si tu fasawwaka faadalaka, akakuumba akakufanya sawa sawa, akakuadilisha ni kila kitu chako unachokihitaji unacho kama namna ambavyo wastahili kuwa nacho, tofauti na hayawani wengine. Hayawani henda kwa maguu mane, wako wenda watambaao, lakini mwanadamu huenda kwa maguu mawili, kwa sababu yeye binadamu. Na tofauti nyingi nyingine, na hizi zote hazina umuhimu mno, maanake binadamu kufanana viungo zake na hayawani zingi. Ikiwa ukiangalia miujiza Mwenyezi Mungu katika mfano viungo za ndani, ikiwa ni kiungo cha kusaga chakula digestion system, ikiwa ni mapafu, ikiwa ni yote, hayawani pia nao wanazo kama binadamu sura ambao unazo, lakini Mwenyezi Mungu amemhusu binadamu kwa namna nyingine ambayo amempa akili ya kuweza kwenda mbele. Kila siku binadamu hupanda, akabakia pale pale. Kuna mambo mathalan mayonda wayayua namna gani ya kupata riziki yake, atafanya iye, ameiona nazi ataka kuni, taiponda, hayayua kufanya mkaimbo kuifua ile nazi. Binadamu ameyua hakukoma, na kila siku zikipita binadamu huenda mbele zaidi. Katika miaka 100 hii imezopita kutoka 1900 mpaka 2000, binadamu amepiga hatua za kushinda miaka milioni kadhaa ya iliyopita katika maarifa na katika uyuzi na katika kuvumbua mambo mengi sana. Bado kila siku kuvumbua, kila ukilala ukiamka utasikia kumevumbuliwa hili, kumevumbuliwa lile. Yote hiyo ni katika neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa binadamu, ambazo hayawani wengine kama yeye lakini hawana hata ushri wa miashari yoyote. Hayawani namna ile aliyokoma atakuwa kisha kusia mali kadhaa, hana tena namna nyingine ya kufanya bora kuliko ile namna mababu zake waliofanya. Kwa pale pale kila mmoja namna hiyo hiyo, sungura, kuku, mwingine yote kwa pale pale. Alladhi khalaqaka fasawwaka faadalaka, Mola ambao alikuumba wewe tena fasawwaka, kukufanya sawa sawa, faadalaka, kukufanya katika hali ya wastani kabisa, hakukufanya mrefu wa ila wala kukufanya kifupi kabisa ya katoto kabisa. Fi ayi suratin ma shaa rakaba, katika sura yoyote atakao mwenyewe alikuumba nayo, utakuta katika takdirul aziz alim, mipango yake Mwenyezi. Jana waweza kuzaliwa pata na tumbo mama kutoka tumbo moja, lakini kila mmoja akatoka na sura zake tofauti na mwingine tofauti, na wengine wakazaliwa pata, ukimwangalia huyu humtambui ni upi, sharuti mamao labda aweza kuwatambua na kuwafafanua. Yote ni katika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi ayi suratin, katika sura yoyote, ma shaa rakaba, alotaka yeye mwenyewe alikuunda nayo. Wazazi wale wale, Baba na mama watawazazi jana wakipimwa DNA exactly babao ni huyu, mamao ni huyu, lakini sura kila mmoja una sura zake, una pua sampuli yake, mashikio namna yake, yani namna hiyo. Akili pia kila mmoja kwa kiwango chake. Kalla bal tukadhibuna bidin, koma haya yote yanawafanya nyinyi wanadamu muwe wakaidi, muwe washindani, wapotofu, hamutaki kuamini awambia Mwenyezi Mungu ni jambo moja. Msingi wa yote hayo, kalla bal tukadhibuna bidin, nyinyi hamuamini kwamba kuna siku ya Kiyama. Adini na maana pia siku ya malipo ama siku ya Kiyama. Araita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Dini si dini tu, maanake neno lina maana mengi. Kuna dini religion, dini yani namna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Kuna dini yaumuddin, siku ya malipo, yani siku ya Kiyama na namna hiyo. Kalla bal tukadhibuna bidin, koma shida au msingi wa matatizo yenu nyinyi kuwa mwaona uzito kumwamini Mwenyezi Mungu ni kuwa tukadhibuna bidin, hamuamini kwamba kuna siku hiyo siku ya mwisho. Maona mtu akisakufa siku yake ya mwisho ni pale afumbapo macho kwa ana uhai tena, ndio siku yake ya mwisho. Hamuamini kwamba kuna siku ya mwisho. Lau kwamba walikuwa muamini imani kweli kweli kwamba kuna siku ya mwisho, sura iwao Mungu alikuwa arudi nyuma. Ile imani ya kuamini kwamba kuna siku ya mwisho na siku ya mwisho kutakuwa na kadha na kadha, mambo yangu yote yatajulikana, mema maovu, hakuna siri siku hiyo, talipo kwa matendo ya Mungu. Mtu angalikuwa kuwa na breki kiasi fulani, sura wao sasa kuwa kuna siku mimi nimefanya maovu mno, wakalipatiliza sasa yangu kabla Israeli asiyeninyakua, nirejee kwa Mwenyezi Mungu, inna Allaha ghafurur rahim. Yani itakuwa, lakini kiwa haamini kwamba kuna hiyo siku, mfano ni kama kijana wanafunzi mathalan, yeye akili yake haimwambii kabisa kwamba kuna mtihani, yani yeye husoma kama watu, lakini akili yake hairidhiki kwamba kuna mtihani mbele huko. Kama hana shughuli, hana bidii, hana jitihadi ya kutwalii wala kufanya kazi ya kuwazo wala kuijua, kwenda tu enda kirudi kama watu basi, yani kwa raha zake, sababu haamini kwamba kuna mtihani utaningoja. Lakini kama alikuwa ayua kwamba kuna mtihani, basi angalikuwa ngaa sura wao kuiandaandaa kwa hiyo siku ya mtihani, ngaa asitoke na reki. Lakini kwa akili yake haiamini kwamba kuna siku kuna mtihani, basi ajali lolote wenda tu kakutia hisabu basi. Wa inna alaikum lahafidhin, na kwa hakika yangu ambalo haina shaka yote, alaikum lahafidhin, nimewawekea nyinyi wenye kuwatunda na wenye kuangalia na kudhibiti matendo yenu yote. Kiraman katibi, hao ni malaika watukufu wenye kazi zao, kila mmoja una wenye kumwandikia raqibun atid. Kila mmoja katika sisi hapa una askari Mwenyezi Mungu amemwekea kwa kuandika maneno yanenayo, vitendo wafanyazo. Ni malaika, ni viumbe kiraman watukufu Mwenyezi Mungu Taala amewasifu yao. Yaalamuna ma tafalun, katika sifa zao hawa ni kwamba wao wajua yote yale muyatendayo, yote mwatendao kwa siri, mwatendao chini ya mvungu, mwatendao makawandani, yote hakuna mmoja wapitano. Kuna mwalimu mmoja alikuwa kuna mwanafunzi mmoja kwa wanafunzi wake akimpenda kiasi kwamba wanafunzi wenzani wake wakatambua kwamba mwalimu katika sisi kumfadhilisha huyu, wakaanza kunung'unika, mwalimu ampenda fulani, mwalimu ampenda fulani. Sasa yule mwalimu kataka kuwaonesha sababu ya yeye kumpenda ule. Sasa siku hiyo akawapa vijana wote pale kuku, kila mwaka kwa kuku wale wanafunzi kuku, akaita na zisu akamwambia haya, sasa kila mwaka kwa kuku wake hapa, akamtinde mahala ambapo atahakikisha haonekani na yoyote, hakuna yoyote amuonao. Kila mwaka toka na kuku wake, kuna wengine wakaingia mvunguni, wengine wakaingia chumbani kufunga mlango. Kila mwaka fanya ile ya faragha kadri yake aiwezao, hapa sionekani, kamtinda ule kuku.
Kisha wakapeka kwa mwalimu, lakini mmoja ule ambiwa apendwa sana hakumtinda, karudi naye uhai. Mwalimu kamtolea ukali, wewe namna gani ndani wako wote umefuata amri, umetinda kuku, wewe umerudi naye uhai, kwani kisu chako hakitindi? Kaambia utinda sana mwalimu, lakini sharti yako ilikuwa nimtinde mahala ambapo hakuna nionao. Mimi nimefanya bidii mno kuzengia mahala sionekane, lakini kila nendapo ona Mungu uniona, sikuweza kumtinda. Sasa mwalimu kaambia, umeona, hii ndio sababu ya mimi nyinyi mkaona mimi nampenda huyu, kwa sababu ya ile kuelewa kwake na maarifa aliyonayo. Wa inna alaykum lahafidhin, kwa hakika mmewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye kuwatunda na kuwafuata, kiraman katibin, malaika watukufu ambao ni waandishi, ndio kazi yao. Yaalamuna ma tafaluna, wao hawapitwi na yambo. Mmoja katika washairi wa kizamani alimwambia mwanawe katika kumueleza, ambia hoyo, yani hoyo malaika hana kusahau, toto akalidharau zaidi ya mwanadau kabuli akipokea. Akijaribu kumweleza mambo ya Mungu, ambia mfano, anambia angalia baharini, maji yaliyoko pwani, kutoka wapi mwendai, na kisa akarejea. Kisa kimtajia mambo ya malaika, akamwambia hoyo, yani huyo malaika mwenye kuandika maneno hana kusahau, hawezi kusahau kabisa. Toto akalidharau, tangu toto akakosa kutia zaidi ya mwanatau kabuli akipokea. Ushinda wa mwanatau. Mwanatau ni mwanamke mmoja ambao wasiu watu walikuwa wakiamini kwamba alikuwa mwanamke una karama mno, mtu akiomba kwa Kiislamu kwa hakika ni jambo halisi kwa namna hiyo, akimuomba yeye kabuli huwa kufanyia tu lile jambo. Watu walikuwa wakiamini yao. Akamwambia hushinda hoyo basi mwanatau kwa kupokea kabuli. Innal abrara la fi naim. Sasa Mwenyezi Mungu akaeleza ile hali itakayokuwa. Innal abrara, wale wema watiifu wenye kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, la fi naim, moja kwa moja katika neema na raha na starehe. Wa innal fujara la fi jahim, na wale wengine walikuwa hawaamini kwamba kuna siku ya hisabu na malipo, watakwenda zao washukie mahali pao walipoteua wenyewe toka huko ulimwenguni, ambao ni katika jahannam. Yaslaunaha yaumaddin, wataingia kwenye hiyo jahannam lini? Yaumaddin, siku ya malipo ile ambayo walikuwa hawaiamini ulimwenguni. Siku hiyo ndipo watakapokuweka alama ilikuwa ni kweli, lakini ya wapi tena? Maji yakimwaika hayazoleki. Wama hum anha bighaibin, hawana namna ya kuhepa hiyo siku, hawana ndia, yani kwamba watasalimika, watatoa hongo. Si kama ulimwenguni. Ulimwenguni ukiwa na mapesa yako lolote waweza kulifanya, kwa sababu na watu mali ni ngazi, lakini huko hakuna nne ule, hakuna shauri, huna wakili wa kumtia wala huna faini ya kutoa, ya huna njia moja ya kuepuka hiyo siku kaihepa. Wama adraka ma yaumuddin, jambo gani? Yani ukubwa wa hilo jambo na mlilio hiyo siku ya hisabu, ukubwa wake. Hata wewe Muhammad, ma adraka ma, huna namna kuijua, yani huwezi kwenye akili yako kutasawar ama kuimagine mambo yatakayokuwa siku hiyo. Thumma ma adraka ma yaumuddin, kisha tukakariri tena swali hilo hilo, kisa ni lipi jambo gani ambalo litakupa uwezo wa kuifahamu hakika yake? Yani ni mambo sisi tunataka tuamini kwamba kuna siku ya mwisho, kuna siku ya hisabu, watu wataardhiwa mbele za Mwenyezi Mungu na kila mmoja kwa kitabu chake, lakini kuisawirisha takuwa hii watu mamilioni yote hayo wahesabiwe mara moja, wamalizike wote, tafanyike. Hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ala kulli shay'in qadir, kila jambo aliweza. Kama ninao mara kwa mara kwamba akili zetu zina kipimo, kusikia mahala zikawa haziwezi tena ukoma pale. Kwa hiyo haya ni mambo ya ghaibu. Tukiambiwa wajibu wetu ni kuamini, tukaiandaa kwa lile lilipasalo kuiandaa kwa ajili ya siku hiyo. Tuweze kuamini kwamba iko siku hiyo na hakuna mwenye namna kuihepa, kuikimbia. Basi aliyo mwerevu, alkayisu man dana nafsahu wa amila ma ba'da almaut, mwerevu ni yule mwenye kuirudi nafsi yake, kaikanya nafsi yake asiyewaterebe, wa amila ma ba'da al-maut, akafanya mambo yatakayokumfaa baada ya kufa kwake. Siku hiyo ni siku Mwenyezi Mungu anena, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah. Siku hiyo ni siku ambayo hakuna nafsi itaweza kuifaa nafsi nyingine kwa lolote yoyote, kama tulivyosoma kwenye sura nyingine, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, kila mmoja rabbi rabbi nafsi, kila mmoja ahisi yeye alipo ni wapi. Wal amru yawmaidhin lillah, siku hiyo mambo yote yatoka katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna malaika wa karibu wala yoyote wala mtume wala yoyote, mambo yote yako katika mikono yake Al-Wahid Al-Qahhar. Liman al-mulku al-yawm, Mungu atauliza swali, liman al-mulku al-yawm, ufalume yom wa nani? Kinya, hakuna subutu, si Firauni si Karuni, hakuna subutu, wote kinya, mpaka mwenyewe ajibu lillahi alwahid alqahar. Siku ya ufalume wote utabakia katika mikono ya Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu. Basi utakapokuwa hiyo, utakomea hapa inshallah kwa tafsir. Sasa tutakwenda kwenye fiqh. Kwenye fiqh natumai tukakumbuka kwenye tuko katika mubtilatu siyam, mambo ambayo mtu kiwa unasoma akiyafanya hubatilisha. Yana tulikuwa tukisoma yale yabatilisha saumu, na saumu kibatilika utakupasa tu kulipa hiyo siku, na ikiwa umeibatilisha utapata dhambi tu hapa, kama ulikuwa umefunga na huna udhuru wa kuharibu saumu yako ukaiharibu, basi utapata dhambi na ile siku itabidi uilipe na utubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kosa manake. Tukienda mbele tena kuna masailu wa mulahadhat, kuna masala kadhaa ambayo yahusika na hayo tuliyosoma. Miongoni mwa hayo ni kwamba idha tanawala ma la yutaghadha bihi katurab, mtu akaakia akabugia kitu ambacho kawaida si chakula, akili kawaida watu hawali, katurabi, mfano kabugia mtanga, au tanawala ma yudhi wa yadhur, ama akatumia kitu chenye kuudhi na kudhuru, kasajair, kama sigara, fa innahu yakunu muftiran, moja kwa moja atakuwa ameharibu saumu yake. Liannahu, kwa sababu yeye tanawalahu min almanfadhi almu'tad wa huwa alfam, amepitisha kile kitu kupitia njia ya kawaida ambayo ni mdomo, hata kama ni moshi, lakini mwaupitisha kwenye mdomo ambao ndio njia ya kawaida. Kwa hiyo ukiwa umefanya hilo, kama umeangia mtanga, umebugia mtanga, pia somo yako itaharibika. Bora tu iwe ilipitia kwenye ile njia ambayo chakuliwa ama chakunywewa kupita hapo. Pili ni hukmu alqubla walmuanaqa walmubashara duna alfarj, yani masala hasas, very sensitive issue, lakini tunayazungumza kwa akiba. Taraa siku ya mtu nafsi yake imemsukasuka, kasikilia hapo tutakapokupata haya, ajue hukumu yake ni gani. Tunasoma hukumu al-qubla, hukumu ya mtu kumshumu mkewe ama kumshumu mumewe, na yeye umefunga mchana wa Ramadhani. Walmuanaqa, na kumkumbatia, kumuhagi, maneno potea imekuwa ni kuhagi sasa, wanaendelea kuja kama walmubashara. Mubashara ni kule kushikana shikana zaidi kwa nia ya starehe, duna alfarji, bila ya kwenda kwenye tupu yenyewe. Je, mambo haya si yatai ili watu wakafanye? Kama nilikwambia, kwambiana ni akiba, si wanadamu. Yawezekana mtu sue kazidiwa akafanya moya katika haya, ajue hukumu yake ni gani. Kullu dhalika, hayo yote tulizoyataya, la yufatiru saim, haimuharibii alofunga somo yake, somo yake pale pale, ingawa hatuelewa kwamba si uzuri, lakini kufunga ni kuizilia na matamanio, na hali jinsi ya matamanio kuizilia nayo. Kuna hadithi ya Aisha maana nayo qala kana Rasulullah sallallahu alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwingine yuqabbilu, akiwabusu wakeze, wa huwa saim, na yeye amefunga. Wa yuani, yapiga makamama, wa huwa saim, naye amefunga. Lakini wakana amlakukum li ahlihi, sifa yake zaidi alikuwa nayo ni mtu alikuwa aweza sana kudhibiti matamanio yake, alikuwa hayampeki koma pale pale, kukoma basi haimvuti ile sumaku ya sumaku alikishinda nguvu. Wa an Umar, imepokea hadithi nyingine, Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu anena, hashashtu yawman, siku moja nilizidiwa na hamumu, shauku ilinishinda. Faqabbaltu, kanyuka kamshumu mke wangu, ile kuzidiwa na matamanio na nini, kamusu kwenda mbele. Wa ana saim, na siku hiyo nilikuwa nimefunga. Faataitu nabia, mbio kukimbilia kwa Mtume sallam. Ndio siku ya masahaba walikuwa wakizidiwa kufanya makosa pale pale, kutanabaini umefanya makosa pale pale, niangalia na kuitoa. Faqultu, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sana'tu al-yawma amran adhiman, mimi leo sina kukwambia nimefanya jambo kubwa sana. Jambo hilo tu, lakini nimelihesabu kwamba jambo kubwa sana. Qabbaltu wa ana saim, kosa langu nilofanya mimi nimebusu mke wangu na niko katika hali ya saumu. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, araaita, akamuuliza yeye sasa, araaita, waona yeye Umar, lau kama madha bima, lau alisukutua kwa mai, wa anta saim, wewe umefunga, itakuwa iye saumu yako? Qultu la ba'sa bidhalika, Umar akajibu kwamba hakuna makosa, kusukutua ni jambo la ruhusiwa, yaani kuumiza wewe maji kusukutua, umeatupa basi haina neno. Qala, sasa kamgeukia basi, fafima una wasiwasi wani kwa kushumu kwako kama kusukutua tu, kusukutua kuumiza, basi ni kama hiyo. Nikamjibu kwa namna hiyo kwamba ni jambo hufaa, yaani ukiwa umetokea kulifanya ujue kwamba somo yako iko pale pale, si kerekere. Walqubla walmuanaqa walmubashara min alfarji jaiza, na hayo mambo ya yote mwenzako hufaa maadamu mtu atakaribia kwenye ile tupu yenyewe. Lisaimi, kwa alofunga hufaa, lakini illa in khashiya ala nafsihi inda almani, isipokuwa akichelea kifanya haya mimi mara takuwa nimebaulia kabisa, yani mania zishopoka. Watu wengine harara zao ziko mbele. Kuna bwana mmoja alitolea kisa, alipooa yeye alipoingia nyumbani kiasi cha kuelelezo kuikatia, alikuta tayari aweza kumaliza mashughuli yote kabisa, kwa ile shauku alikuwa unayo. Sasa ikiwa umechelea kwamba mimi kufanya haya itakuwa hufai kufanya, lakini ukiwa ni mtu mwenye umemakini kwamba kwa hapa niliyopo mimi hata yeye ija kumgharamika hata kwa mimi pia sina lolote, basi ni ruhusa. Si kwamba ni uzuri kufanya, lakini ukifanya huna makosa. Ila in khashiya ala nafsi inzali almani au thawranu shahwa, ila kuchelea kwamba manii yatamtoka au matamanio yatamshinda nguvu, hata tuwaqiahu fil jimaa, mpaka yamtie katika kitendo chenyewe. Ikiwa amechelea hilo, tahadhar qabla al-athar, tahadhari mapema, tena kuzengea majukumu ambayo tunaweza siku 60 ama 60. Walihadha fakariha hadha lidhalika, wanazuoni ikiwa namna hiyo basi ni karaha mtu kufanya hayo, haipendezi. Walihadha, kwa sababu tuloitaya, tukrahu mubashara lishabi, ni karaha kwa barobaro mwenye mke wake kumkumbatia wakati unasoma, ni karaha kwa sababu ni kijana, hakuna dhamana sana kwamba aweza kuidhibiti. Hii dalili yake ni maduna shekh, si karaha kwa mtu mzima, kwa mkongwe. Lima thabata an Abi Huraira, ni kutegemea hadithi ya Abi Huraira nayo, anna rajulan, kuna mtu sala nabii salama mubashara, alimuuliza Mtume salama hukumu ya mtu amefunga kisha akamkumbatia mkewe. Farakhafu, kwamba haina neno kwa kufanya hilo, haikuharibika saumu yako. Waatao akhara, kaya mwingine swali hilo hilo, mimi nimefunga ufaa Kumkumbatia mke wangu, fanahahu, kwamba sifanye mambo hayo, umefunga mambo hayo sifanye. Abu Huraira nena faidha alladhi rakhasa lahu, kitamani wale watu wawili, ule wa kwanza alikuwa ruhusa, shaykhu ni mtu mzima mkongwe, walladhi nahahu, na ule alomzuia kwamba usifanye, shabu ni barobaro. Yani jawabu lilikuwa tofauti kulingana na ule waliouliza. Hiyo tofautiana wakati mwingine jibu swali ni kwa kila mmoja kwa jibu kulingana na hali yake leo. Ule barobaro akamwambia usijasiri mambo hayo. Ule mtu mzima akamwambia ruhusa haina neno, lakini alimuona hali yake huyu, hata kafanya hii atakwenda mbali zaidi ya hapo. Kisa katika swali ambayo yana iliulizwa hapa, hukmu listimnai lisaim, hukmu ya masturbation au kuja dawa ama makonyejo kwa mtu aliyofunga, hukumu yake ni gani? Hiyo istimna maana yake ni mtu kuitoza manii, yani mwenyewe kuitoa. Kama istisqa ni mtu kutaka kutoa manii, istimna ni kuitoza manii. Wa huwa, na hiyo istimna, talabu khuruji lmanii biwasila kaliyadi, ni mtu kutaka kuitoa manii kwa njia nyingine kama kutumia mkono wake mathalan, au mkono wa mke wake pia. Fa in istamna, akifanya kitendo hiko, faanzala, mpaka manii akamtoka, hiyo alifanya kwa kumwandiani saumu iko pale pale, hii sio uzuri, lakini akaendelea mpaka akafua pumzi. Faqad dhahaba al-aima al-arbaa wa ghayruhum ila ifsadi sawmihi, maimamu wane wote na wengineo wasiokuwa wane wanakwenda kunena kwamba somo yake imeharibika akiwa ataendelea mpaka manii yamtoke. Wastadalla Sheikh Ibn Uthaymeen, Ibn Uthaymeen ametoa dalili ya kuthibitisha kwamba somo yake itaharibika kwa hadithi ya Mtume alionena, yadau taamahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Kwanza binadamu kufunga ni kwa yeye kuwata chakula chake, akawata kinywaji chake, wa shahwatahu, kawata na matamanio yake, min ajli, kwa ajili yangu, kwa ajili ya nafsi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hadithi kwa Bukhari nena Ibn Uthaymeen. Wa ikhraju manii shahwa, na mtu kuitoza manii ni matamaniwa, iwa hakuyawaza atakuwa hakufunga kama namna ambayo itakikani wao. Fa idha lam yadaha, iwa hakuweza kuwata hilo, watalabaha, akalitaka hilo jambo, fa innahu yakunu muftiran, takuwa somo yake imeharibika. Wa ama lau fakara, lakini kama aliwaza tu, alirecall, alikumbuka zile hangover za yana mathalan, ama kwa muda mrefu uko mbali na hali yake, huyo kawa mawazo memwingilia. Wama lau fakara, lau alifikiri, faamna, kufikiri kwake akenda mpaka manii akamtoka kwa kufikiri tu, hakudaradara kuweka mkono kuangalia ulele wala wengeze, mawazo tu akamwendea, kuangalia ule ukanda kwa fikra yake, faamna, mpaka manii yakamtoka. Fala yufsidu somo, somo yake haiharibiki, iko pale pale. Kwa sababu gani? Liannahu hadithu nafsi, ni mawazo ndani ya moyo. Wala yuakhadhu alayhi lisan, mwanadamu hapatilizi ndani ya moyo za kuwaza mambo ya kikafiri kabisa, mambo ya ukafiri ukayawaza ni kweli kuna Mungu kweli, Mungu alimuumba nyani nayo. Leo ndani ya moyo wako huhesabiwi, kiyanena ukubali. Kwa hiyo aliwaza tu mawazo yakamsikilizisha hapo, basi somo yake iko pale pale. Kisa lingine ni mambo ya madhii. Idha bashara faamza, hakutokuwa na manii, lakini madhii imemtoka, ile kushikana shikana, madhii yakamtoka yakamtiririka. Na madhii hata huwezi kuyatambua kama itokewe mara tukashukia nguo wewe mtoka na madhii, una habari. Mwenyezi Mungu ameweka kwa hikma yake, kwa sababu kupunguza ule mtuano baina mume na mke. Lao kwamba alikuwa hakuna ile, wengi walikuwa kukimbia mwanamke ambaye basi yeye sitaki sipendi mambo haya, lakini leo Mwenyezi Mungu kwa hikma yake ameweka ule uye kwa ajili ya kusahilisha ile maingiliano, Ni dharubu na zinganga. Idha bashara faamdha, twapo mtu amemdara mkewe kumbatia akatokwa na madhi, au fakara, ama alifikiri tukawaza madhi si mani, madhi akamtoka, au lamasa, ama alipeka mkono toka daradara, faamdha, madhi akamtoka, fasiyamu sahih, somo yake iko pale pale, kasi yango nzuri ya kufanya namna hiyo. Wala yafsudu bidhalika, wala somo yake haiharibiki kwa jambo hilo. Wa hadha ikhtiyaru Sheikh Ibn Taymiyyah, hii ndio kauli aliyoiteua Imam Ibn Taymiyyah, wa huwa madhhab Abi Hanifa wa Shafi'i, ni madhhab ya Imam Abi Hanifa na Shafi'i. Na maana Malik na Ahmad wanena hata madhi pia ikiwa umesababisha wewe ya kutokea tahrimu, lakini wengine alimamu Shafi'i na Imam Abi Hanifa wanena la, madhi haya hayaharibu somo. Waqala Sheikh Ibn Uthaymeen anena walhujja, hujja ya kwamba madhi hayaharibu somo, adamu alhujja, kwamba hakuna huja inaonyesha madhi uharibu. Kwa sababu hakuna hoja kuonyesha madhi uharibu, kwamba haiharibu. Lianna sauma, kwa sababu hii saumu ibada ni ibada, shuria fihi alimsak, tumeamrishwa kuiziwilia na mambo kadha wa kadha, ala wajhin shar'i, kwa njia ya kisheria. Fala yumkinu, kwa hiyo haiwezekani an tafsuda hadhihi ibada illa bidalil, hii ibada ikawa itaambiwa imeharibika ila kuwe kuna dalili. Sisi kunena tu mtu ameharibika somo yake mpaka kuwe kuna dalili kwamba jambo kadhaa ukilifanya somo imeharibika. Qultu, mwenye kitabu hiki taaliki yake sasa aeleza nena, yambaghi lilabdi, yatakikana kwa mja, kwa mtu yani, an yakuna muhafidhan ala ibadati rabbihi yasumuha mimma yakhilu biha, yatakikana mtu atunge katika namna kumwabudu Mola wake aihifadhi na jambo lolote lenye kutia dosari, hata kama haiharibu, lakini kuonyesha kwamba wewe matamanio yako hukuweza kuyadhibiti kama ilitakikani wao. Liyatahasala athawab alkamil, ili apate thawabu 100 kwa 100. Sasa kuna mambo hayaharibu somo, lakini hupunguza thawabu za alofunga. Idh innahu, kwa sababu farqu baina sihhati al-amal wa baina qabuli, kuna tofauti baina ya amal kwamba umeifanya sawa imetimiza masharuti, wa baina qabuli, na baina kukubaliwa na Mwenyezi Mungu. Tumeeleweka wazi katika masala ya sala, tukamwambia innama yataqabbalu Allahu salata ahadikum biqadri khushu'ihi fiha, Mwenyezi Mungu huipokea ama huitakabali swala ya moyo wenu kulingana na kiwango cha unyenyekevu wake ndani ya sala. Waweza kuswali swala sawa sawa, ifikirie kwamba haikubatilika swala yako yote zikana umeyafanya, lakini moyo wako haukuweko ndani ya swala. Kwa hiyo kile kiasi ambacho moyo uko ndani ya sala ndio kiasi cha thawabu utakachopata. Swala haikuharibika, umeswali, lakini kutakabaliwa kile kiasi ambacho uliitunga ukaweka ndani ya swala. Kwa hivyo na somo nao ni yao yao, kila ukiepuka ile mambo ambayo hutia dosari katika somo, ndio kadri ambayo na wewe somo yako itatakabaliwa kwa ukamilifu zaidi. Faruba amalin, pengine kutakuwa na amal waqaa sahihan, kifikihi imefanyika kisawasawa, haina kupungua, lakinahu khalata shawaibu tudhayi'u, lakini imefanyika mambo ya kuipomosha thawabu zake, ikawa thawabu zimepungua ama zimekosekana. Lingine ni aljanaba, masala ya janaba. Kwa janaba na unasoma idha asbaha junuban, mtu akiamka wakati wa daku mezie, ameamka na janaba. Kabla alfajiri, alifanya kitendo, alipokifanya kile kitendo kabla alfajiri, yani usiku, bado yani hakuyapambauka, akafanya ile mashughuli yake. Kisa usiku wa mwili ukavutika vutika, kailalia, akiamka kukimiwa ama kuweza kuadhiniwa adhana ya pili, ameamka na janaba. Sasa itakuwa hiyo hukumu yake. Au min ihtilami billail, ama kufanya yamo lakini aliota usiku.
Katokwa na manii usingizini, amepata janaba, au binahara, hata mtana aweza kuwa mtana kaota manii yakimtoka, maadamu alikuwa umeota haiharibu saumu. Manii imekutoka lakini ulikuwa umeota katika usingizi, kutoa saumu yako imeharibika. Sasa je, fasomuhu wa huwa, na yeye hayo yote imemtokea na yeye amefunga, fasomuhu sahihun, saumu yake iko sawa sawa, la yufsad bidha, haiharibiki kwa hilo. Dalili yake ni hadithi katika Bukhari na Muslim ninayo, ana Aisha, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yusbihu junuban, wakati mwingine ikimtokea kwa Mtume salama akiamka asubuhi, yani wakati wa swala ya asubuhi, junuban, leo na janaba, yani amelala na mkewe usiku, baadaye hakoa, pengine maji hayakuweko karibu, pengine ukulivu kama wanadamu wengine, hakoa. Sasa amkapo wa huwa sanayu na somu, thumma yaktasilu, kisha enda koa, kaswali wa yasum, kaendelea na somu yake. Hadha anil janaba, hii ni kuhusu janaba. Wa ama an ihtilami naimi, ama kuota mtana, mtu amaulele kaota kwamba amefanya kitendo hiko, bali anna alqalama marfu'an, aleleo hana hukumu, uko ndani ya usingizi huna hata swala ikupita mbili tatu ulele ufahamu, huna hukumu. Lingine katika masala haya kwa mnasaba jana, baada ya kutoka hapa, tunaona wakizungumza kwenye audio video akizungumza masala haya ya janaba, mtu ana janaba tena kwamba haifai kusakata. Sasa akanena watu watakarudi kwenye Qur'ani, hakuna kitu kingine, Qur'ani ndio hakimu wetu. Kwenye Qur'ani akanukuu aya ya sawa sawa, lakini si mnasaba wa somo, ni aya ya mnasaba wa swala. Wa idha qumtum ila salati, ile aya inaambia mpaka mwisho tena, wa in kuntum junuban fatahiru, kuna janaba au gani iswalisheni. Sasa kaitukua aya ile ya swala kaitia kwenye somo, sema aya ile na yao kuna janaba ogani. Sasa hakuna ruhusa ya mtu kupambauka alfajiri na yeye una janaba, na hiyo baadhi ya watu kufanya sio kwa kukusudia ama kukosa kuelewa, lakini ni aya ya Qur'ani kwa hakika, lakini katika maudhui yazungumza mambo ya swala, si mambo ya somo. Yeye imenyakua kule imeweka huku tena kwa hasira, muhuruka kwenye nini yake anayeswala. Sasa kuelewa tena kweli kweli kufahamu. Kwa hivyo katika swali hili namna hiyo, mtu amelala na janaba, atakapokuamka wakati wa swala ataoa, kisha ataswali masomo yake tena. Na lingine ni alkuhlu walqutra wa nahwima, kutia wanda, kutia dawa pengine shikioni, matoni na mfano kama la tafuru la tufsiru saim, haribu mwenye la yuftiru saimu hata la wajada ta'amahu fi halqi, la umetia dawa matoni kwenye macho huwa ni tofauti, kwa sababu mtu akipaliwa wali toka kwa puani au kwa matoni wala kutoka kwa mashikioni, sababu hakuna ndia moja kwa moja baina huku na huku, lakini pua kuna ndia baina pua na mdomo. Sasa kuhusu pua ni tofauti hukumu yake, lakini dawa kutia matoni ya mashikioni haina neno, haiharibu saumu. Walaysa hunaka hadithu sahih, hakuna hadithi sahihi yanusu ala anna alkuhla muftir, kwamba kutia wanda mfano waharibu saumu. Hakuna hadithi sahihi. Akikwambia hakuna sahihi, ina maana kwamba zipo ambayo ni hadithi si sahihi, si za kweli, hazitegemewi. Wa saumu ibada, na hii saumu ni ibada, la yuhkamu bifasadihi illa bidalil, huwezi kunena kwamba hili jambo hilo haribu saumu ila kuna dalili kwamba hili jambo haribu saumu. Wayanjari hadha alhukmu kadhalika ala qudrati aludhun, hukumu hii enda pia katika kutia shikioni, kutia dawa shikioni ama kutia ubele ule shikioni. Bado kwa zamani hawafai kutia ubele shikioni, ubele shikioni unakuna, ingawa hapa nitakuna kitu kimoja, wengine tumekuwa wastaarabu kiasi kwamba kuna zidude zile maalum za Kunya kuna mashikio zile zina hatari, kwa sababu ile pamba iliyoko kufanya kwa muda mrefu huenda katika titi kubakia, kisha huwa tatizo kubwa. Kuna mtu bila kufanya operation kutolewa zile pamba zimekusanyika kwa muda mrefu, yeye shikio mnyeza utia kidude basi tia kalamu huathiri kutokea madhara, mtu akawe na hadhari kwa namna hiyo. Lingine ni katika kwa hiyo pia katika hiyo ni hukumu hiyo hiyo, alightisalu lisaimi, koa yani kuoga kwa mtu ambaye amefunga, hukumu yake ufaa koa. Yubahu lisaimi, ni ruhusa kwa mtu aliyofunga, ni ruhusa kwa mtu amezofunga. Alightisali, koa. Koa iweza kuwa ni kuitia mai au kwa ile shawa wote, bal walinghimasu fi, hata kwenda kuzama maji, kwa kuitia kwa makopo tu, hata ukaingia ndani ya maji, joto limekuziza na birika lako, ukaenda ukaikubika ndani dakika mbili tatu, pia ni ruhusa. Kwa dalili ni kuwa kuna hadithi ya Aisha iliyotangulia inenayo kwamba Mtume alikuwa akiamka wakati mwingine alfajiri, una janaba choo naye imefunga. Na pia kuna hadithi ya Anas. Anas huyu ni sahaba ambaye aliishi umri mrefu, alikuwa na miaka 100 na kitu, na Mtume akaenda Madina, huyu Anas alikuwa na umri wa miaka 10. Mamake Anas akamshika mkono mpaka kwa Rasulullah, umekuwa ni mgeni wetu, natamani kukupa zawadi, sina cha kukupa, lakini huyu mwanangu nimekupa akutumikie. Kwa hivyo Anas akamtumikia Mtume kwa muda wa miaka 10, mtumishi wake. Alipokufa Mtume, Anas akaonena, mimi nimemtumikia Mtume miaka 10, haikutokea siku moja kafanya yamo kwani kufanya yao, au kawata kufanya kwani kufanya yao, yaani kamtolea makosa ama kamrukia. Miaka 10. Na ni kijana ambao alikuwa ndio. Kwa hivyo Anas kama sahaba alioishi na Mtume karibu sana na alio mengi na aliishi umri mrefu. Wale masahaba walioishi miaka nyingi baada ya Mtume walipokea hadithi nyingi, watu walipokea hadithi nyingi kwa mfano Abubakar hadithi zake ni chache sana. Kwa nini? Na ile alikuwa na Mtume toka mwanzo wa Uislamu mpaka kufa kwa Mtume. Kwa nini hadithi zake ni chache? Kwa sababu Abubakar hakuishi sana baada ya Mtume, hata miaka miwili hakutimiza. Baada ya Mtume miaka miwili kumalizika alifia. Kwa hiyo hakuwa na muda mrefu wa kuwazungumzia watu, yale alikuwa yayua yeye na wale walioishi nao Madina wote walikuwa wayayua, wengi walikuwa wayayua, ila yale aliyosikia akiwa peke yake. Kwa hiyo hakuwa na haja kuambia Mtume na kadhaa, niliwalo mimi na wewe walio watakwambia nini kwamba na kadhaa. Ndio maana Abubakar radhiallahu anhu kaona hadithi chache katika wale hadithi. Ile yule sahaba alioishi umri mrefu na akaishi mbali na Madina, akaishi mbali na Madina, kuna hadithi nyingi, kwa sababu wale walikuwa wakiishi nao mbali na Madina hawakuishi na Mtume, hawakusikia Mtume na nani. Sasa yeye alikuwa ni wajibu wake awaambie kila alilosikia Mtume na kadhaa, Mtume na kadhaa, ndio wakawa na hadithi nyingi, si kwa sababu wale walizibuni kama Abu Hurairah na hadithi nyingi. Abu Hurairah aliishi miaka nyingi na aliishi mbali na Mtume sasa na Madina, ikawa wajibu wake ni kunena yale yote aliyosikia kwa Mtume na Abu Hurairah. Baada ya kusilimu hakumwanguka Mtume, alikuwa akimwanguka tu wakati wa kwenda zake kulala, ule kuingia kwake kaingia msikitini kalala, alfajiri papo. Muda wake wote hakuwa na shamba, hakuwa na duka, hakuwa na yeye ni yeye mwenyewe, ni mwanafunzi wa Mtume saa zote. Ndio maana akapata ile fursa ya kusikia nyingi watu watuhumu masahaba wengine bila sababu, kutofahamu ama kwa kupotoa tu mambo. Kwa kuoga, yani kuoga mtu ni mfaa hata katika angalau hata atapiga mbizi hapa. Ushahidi wake ni Anas, anena Anas bin Malik, wa kana li Anas bin Malik, Anas bin Malik alikuwa una abzun. Abzun ni hajarun manqurun shibhu alhawd, ni jiwe limetemwa kama birika, ni jiwe kubwa limetemwa kama birika, akiliaza mai thumma yaktahimu fi wa huwa saim, kisha kizama ndani naye imefunga. Bila shaka Anas hawezi kufanya jambo ambalo kwamba La kuharibu saumu. Kwa hivyo hata mtu akipiga mbizi tu ndani ya mai, saumu yake iko pale pale. Leo inshallah tutakomea hapa. Pia leo tutaendelea na mengine ambayo ni mambo tunahitaji kuyakumbuka, si kuyayua, kuyayua sote ni kusahau, kukumbuka.
Amu TV, the stories behind the scene.